Mimi naitwa Kaizirege Camara, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Follow the Honey Tanzania. Niko hapa ili kuweza kutoa tathmini ya safari yetu ambayo tumetoka Dodoma kwa ajili ya madhumuni ya kuanzisha utalii wa nyuki hapa nchini. Jambo moja kubwa ambalo nimeweza kujifunza katika taasisi ya TFS. Katika mawazo yangu ya mwanzo nilikuwa najua TFS wanashughulika na miti na misitu, lakini tumegundua kwamba TFS ni zaidi ya misitu. Tumeweza kujionea fursa kubwa zilizomo ndani ya TFS, kuanzia misitu yenyewe iliyopandwa, misitu ya asili, tumeona vyanzo vya maji, tumeona maziwa, tumeona aina mbalimbali za maua. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia kwamba taasisi hii ina fursa kubwa sana ya kutangaza Tanzania ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo ni jambo la msingi kwamba tumeona ufugaji wa nyuki ambao umefika katika kiwango kikubwa. Miaka mitatu iliyopita mimi niliwahi kufika TFS na nikakuta TFS wana ufugaji mdogo, lakini sasa hivi ni kati ya taasisi ambazo nimethibitisha kwamba ni taasisi ambayo inaenda katika hatua ya kufanya ufugaji wa kibiashara. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba uzalishaji wa asali na mfumo uliopo ndani ya TFS ukienda katika kushirikiana kati ya private sector na taasisi za serikali ni sehemu mojawapo ambayo itakuwa ni vyanzo vikubwa ambavyo tunatarajia kwamba nchi yetu itaweza kutangaza katika kiwango cha juu. Lakini tumeona vile vile kwamba TFS inaweza kuwa ni kiungo kikubwa kati ya wananchi wanaozunguka na vile vile na taasisi zetu ambazo tunatarajia kwamba kampuni yetu ya Follow the Honey kwa kupitia katika kampuni yetu tanzu ya Nyuki Safari tunatarajia kwamba utalii utaweza kutangazwa tukiachana na mazoea tuliozoea kwenda kuangalia wanyama, lakini leo tumeshuhudia maeneo mbalimbali yanayovutia na maeneo ambayo hata wenzetu wameona kwamba yanafaa kwa ajili ya utalii. Kwa hiyo ni matarajio yetu sisi kwamba kampuni yetu tukishirikiana na TFS tutaweza kuweka maeneo mbalimbali ambayo ya watalii watakapoweza kufika na kuona ubora, uzuri wa nchi yetu. Hayo ndio makomenti yangu kwamba TFS ni zaidi ya miti. Asante sana.